Bana, Mwenyezi Mungu amezidi kuonyesha uwezo wake mkubwa kupitia kwa star wa filamu hapa nyumbani Tanzania, na mzungumzia Wema Sepetu. Hizi video ambazo unazitazama ama ambayo unaitazama hapa ni video ambayo msanii wa muziki Whozu alimfanyia surprise kwenye baby shower yake, ambapo aliwaalika mastaa mbalimbali wa filamu, marafiki zake wa karibu siku ya baby shower ya msanii huyu Wema Sepetu. Kama ambavyo unaweza kutazama watu mbalimbali, mastaa mbalimbali walikuwa wameweka maputo tumboni, ikiwa inaashiria kuwa ni furaha ama wana furaha kuona rafiki yao kipenzi Wema Sepetu ni mjamzito na anaelekea kujifungua. Na habari iliyo njema zaidi ni kwamba Wema Sepetu tayari amekwisha kujifungua. Hajasema bado ni amejifungua mtoto jinsia gani, wa kike ama wa kiume, lakini wambea huko mitandaoni wanasema kuwa Wema Sepetu amejifungua mtoto wa kiume. Kama ambavyo unafahamu pia ni mara kadhaa Wema Sepetu amekuwa akizungumza kuwa ilifika time alishakata tamaa kuwa siku moja atakuja kupata mtoto, lakini pia hata maneno ya watu mitandaoni yalikuwa yakimuumiza na alikuwa akimkatisha tamaa kuonyesha kuwa yeye hatakuja kupata mtoto kamwe. Lakini Mwenyezi Mungu akasema hapana, hawa ambao wanasema hautakuja kupata mtoto, mimi nasema utakuja kupata mtoto. Na mashallah Wema Sepetu huyu hapa siku ya usiku wa kuamkia leo nadhani kama sio juzi, amejifungua salama kabisa mtoto wa kiume. Na leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti miguu ya mtoto, alafu akaandika nyie, ikiwa inaonyesha kuwa amejifungua salama. Na kiukweli kati ya watu ambao watatoka hadharani na kumshukuru Mungu, basi Wema Sepetu atakuwa wa kwanza, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemtendea miujiza ama amemtendea muujiza huu mkubwa sana. Unajua wewe ni shahidi ambaye unatazama hapa kwenye mtandao, watu walikuwa kimbuli sana Wema Sepetu kuhusiana na yeye kutokupata ujauzito. Wengine wakawa wanasema ni kwa sababu maybe ametoa mimba nyingi, kwa hiyo hawezi kupata mtoto. Na vile vile wengi walikuwa wakizungumza hayo kwa sababu tu Wema Sepetu pia amedeti na wanaume wengi ambao wengi wanawafahamu. Unajua Wema Sepetu kweli ni moja ya warembo ambao watu wengi walikuwa wanatamani kudeti naye. Kwa hiyo pale ambapo alipokuwa akipata umaarufu, akipata pesa, basi wanaanza kumkimbizia Wema Sepetu, na Wema Sepetu naye kama ambavyo nafahamu hivyo, naye alikuwa naye anaingia nao kwenye mahusiano, lakini hajawahi kuleta ama haijawahi kuleta matokeo kama ambavyo sasa hivi imeleta matokeo akiwa na Whozu. Na nimeona kwenye mitandao ya kijamii watu wanamtania Whozu, wanasema sasa Whozu ndio mtu pekee ambaye anaweza akasema anauza dawa za kiume na watu wakamwamini. Yaani unajua ni maneno tu ya hapa na pale, lakini yote kwa yote ni hongera sana kwa Whozu pamoja na Wema Sepetu kwa kuweza kupata mtoto huyu wa kiume. Kwenye mitandao wanasema wa kiume japo hajasema, lakini ni wa kiume. Hebu niambie wewe ambao unatazama sasa hivi, una neno lipi la kumwambia Wema Sepetu? Lakini pia una neno lipi labda la kumwambia Chibaba, kwa sababu Chibaba ndiye ambaye amefanikisha hili na leo tunamuona Wema Sepetu akiwa ni mjamzito. Ametimiza ndoto ya Wema Sepetu kwa kiasi chake kikubwa sana. Naamini Wema sasa itafika stage ama imefika stage atamheshimu Whozu kuliko wanaume wote yule ambaye atakuwa akikutana naye barabarani, au si? Au unasemaje? Kwa sababu Whozu ndiye ambaye ametimiza ndoto yake ya muda mrefu, na kama ambavyo unafahamu Wema Sepetu hivi karibuni alifiwa na mbwa wake Manunu, mbwa ambaye alikuwa akimtreat kama mtoto. Una lipi la kusema? Tazama hizi video hapo chini huku ukiwa unatuandikia comment yako nzuri kabisa. Mimi naitwa Nicky Tozi, hii ni PMTV2.